Ndugu zangu, assalamu alaikum. Kadhalika habari ya wakati huu, nikukaribisheni wote kwa pamoja katika chaneli ya kwetu Mwalimu Al Habibi Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kadhalika kumtakia swala na salamu mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu pamoja na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimekuja hapa wakati huu nataka kushare na nyinyi kitu kimoya. Kitu chenyewe ndugu zanguni, wanadamu sisi tumeumbwa katika matatizo na shida, na hakuna mtu hata mmoja katika kada yoyote, yani stage yoyote, sehemu yoyote, iwe stage ya maisha, amefikia stage ya maisha ya utajiri, umasikini, awe katika stage ya siasa mpaka afikia kwenye level ya uraisi, mbunge, waziri, diwani na watu wengine. Mtu huyo awe shekhe, stage yoyote ya elimu, thanawia, jamaa ibtidaia, kokote kule ambako atakuwepo, mtu huyu awezi akafurahi mfululizo mwezi mzima, yeye anafurahi anafurahi. It is very impossible. Lazima pana matatizo yatampata tu. Hiyo ya sasa, matatizo haya yanatofautiana viwango. Kuna mwingine shida yake ni ya chakula, amefurahi siku 3, siku 4, siku 5, anapitia msoto. Kuna mwingine maradhi yanamsumbua. Mtaona watu wamekalia vyeo mbalimbali, mtaona watu wameshikilia nafasi mbalimbali na kuongoza, lakini kuna ya kwao mazito yanawafika, na mbaya zaidi hayaelezeki. Mioyo imeungulika, mioyo ina sikitiko, mioyo yao haijatulia, nyoyo zinatapatapa, nyoyo zinatamani tamani, na wanachokitamani wenyewe hawakijui nini moyo wangu umekosa. Kama magari mbona yamejaa yamerundikana, na ni kitendo cha kuagiza tu, nataka chochote, vyakula viko, nimezunguka, nimetanua ulimwengu, nafahamu vipi natapatapa. Matatizo yanawakuta watu wengi wengi, yanawakuta. Hii ndio inakuja ile tafsiri ya kwamba mwanadamu kaumbwa katika kabad, katika shida, tabu, misukosuko, mitihani. Haitoacha kumwepuka mtu shida mpaka pale ambapo ataingia katika kaburi lake. Mpaka pale ukiona siku umefungwa kwenye mwanandani ama umefungwa ndani ya sanda, hapo matatizo yatakuwa yamekuepuka ya dunia. Otherwise kinyume na hivyo, wewe utapitia shida leo, kesho na kesho kutwa. Sasa shida zinatofautiana. Pana shida nyingine ndugu zanguni zinatibiwa hospitali, shida nyingine zinatibiwa kwa wanasaikolojia, na kuna tabu na ndizo nyingi sasa hizi zinatibiwa kwa watu wenye ufahamu wa mambo ya kiroho, mambo yasiyoonekana, kutibia nyoyo, kutibia hamu, hamu ambayo haifahamiki ni hamu ya nini, wanifahamu uzuri, kutibia magonjwa yamemshinda mganga mfawizi, maganga yamemshinda doktori mkuu, magonjwa ambayo yamemshinda mganga wa hospitali fulani, dokta fulani, nesi fulani, panadoli, microscope, pamoja na vipimo vyote, chloroquine, sijui madawa hayo, roda, madawa diclofenac, diclopa, madawa yote yameshindwa kutibu ugonjwa wa huyu. Na hata saa nyingine microscope sioni yosumbuliwa na nini, hata mwanasaikolojia sioni cha kukusaidia. Wapo watabibu ambao wanatibia haya maradhi, wako, na lazima tukubaliane, wako. Sasa mimi nitaka niseme kitu kimoja, kitu muhimu sana, kitu muhimu sana sana. Kwa nini watu hawa wenye kutibia haya magonjwa wengi wao wamekuwa Waislamu, ama wengi wao wamepambika na sifa ya Uislamu, au wamekuwa mahostazi ndio wakawa watabibu? Na hata katika history za wanawachuoni na katika ulamaa wetu ambao tunaambiwa kwamba hawa ndio walisi wa mitume, hawa ndio walisi wa kazi za mitume, tunaona wanaposhika kazi ya ulamaa wakatunga vitabu vikatusaidia, wakalea nyoyo, wakalea vijana, lakini unakuta kando ya hayo yote wao wakitibia watu, wakifanya kazi ya utabibu. Madha, kwa nini imekuwa hivi?
Kwa sababu hafanyi tiba yoyote, tiba ya uhakika, isipokuwa lazima hawe ni mwenye kujua. Na ndo maana mambo haya wenye kutibia wengi wamekuwa Waislamu, si ndo wenye kujua? Ndo wenye kujua, ndo wana sifa ya elimu, wana sifa ya elimu, wanasoma, hawafuati kichwa mchunga. Na sisemi kwamba katika watabibu eti katika wasiokuwa Waislamu, yani Wakristo na wengineo dini nyingine, kwamba hakuna waganga, wako, lakini wengi wao utakuta uganga wao ni wa asili, au anaikana dini yake, anasema mimi si Mkristo, mimi si Mkristo, mimi mambo ya dini sitaki, mimi ni mwanaasili, mimi ni mwanaasili, ni mtu wa asili. Lakini Mkristo huyo chimbuko lake lote, chimbuko lile, huyu paroko, baba yake mchungaji, babi yake alikuwa ni mzee wa kanisa, huyu mweka hazina wa nani, wa askofu. Anaikana dini yake. Na ukimkuta mtu amekuwa mganga alafu ni Mkristo ama dini nyingine, huyo anajificha kwenye miujiza, ni mganga. Kiufupi ni waganga, ni waganga. Lakini kwa sababu ukiangalia haya wayafanyayo yako baina baina, mbali kabisa na Ukristo, baid baida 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 baida, yako mbali kabisa na Ukristo. Hayo mambo ya mara sijui wanaonyoa watu nywele zao, wanazifanyia upako, kuwapatia vitu vya upako, sijui kuoshwa, sijui kuwafanyia nini, ni mambo ambayo yako mbali kabisa na Ukristo. Kwa kifupi, hao ni waganga. Ni waganga ambao wamejificha kwenye kivuli hicho cha kwamba yeye ni mchungaji, yeye ni apostle, sijui apostle, sijui ni prophet, mtume, ni nabii, sijui katumwa mpakwa mafuta. Lakini yani kifupi tu tuseme tu all yote, yeye ni mganga, ni mganga, mtabibu, yuwatibia watu. Kwa hiyo hatusemi hawaponi, wanapona, lakini umeponywa na mganga. Mganga, kwa sababu Biblia yenyewe inampinga, ambayo anasema anaitumia Biblia. Na ndio maana utakuta mengi wanayoyafanya yako baina mbali mbali na huo Ukristo, mbali mbali na hizo nini, na hizo Biblia, mbali mbali. Tena wale waliosoma hizo dini zao za Ukristo wakazisoma, wakaingia wakachimbua na wapinga kwamba hawa si katika sisi, falaisa minna, hawa si katika sisi, hawa si wetu. Wameyatoa wapi haya mambo wanayoyafanya? Lakini wao hawajali, wanayafanya. Kwa hiyo sasa watu sema Waislamu wachawi, Waislamu wachawi. La, subhanallah. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wala ya'lamun, watakuwa sawa wale wenye kujua na wale wasiojua? Hivi ni kauli ya Mungu. Hivi watakuwa sawa wale wenye kujua na wale wasiojua? Hawatakuwa sawa. Siku zote wale wenye kujua watafanya mambo A, na wale wasiojua watafanya mambo B. Na elimu ndo sifa ya kila kitu. Elimu ni sifa ya kila kitu. La yastawi allazina ya'lamuna wala ya'lamun. Hawezi kuwa sawa wale ambao wanafahamu wana elimu na wale ambao watakuwa hawana elimu. Hawezi kuwa sawa. Ndio maana tukasema sisi kila kitu fabada bila ilmu, tunatanguliza elimu kabla alqauli wal amal, kabla ya kitendo na kusema, tunatanguliza elimu, kwa sababu elimu ndo ipo juu ya kila kitu. Fauka kulli shay'in, elimu ipo juu ya kila kitu. Elimu lazima tufahamu. Alilmu wal mawqifu wasilatani illa istiqlali. Lazima tufahamu katika hii mifumo, tufahamu. Sasa sema wapo waganga katika Wakristo, lakini hawa wakishapata hizi kalama wanakana dini zao, wanasema mimi ni mwanaasili, mimi mambo ya Mungu sitaki. Na wale ambao watakuwa, unajua kuna issue nyingine bwana, leo ukimfungua ruhani Mkristo, ukimfungua ruhani Mkristo ni jini, umemfungua jini, jini mwema mashallah, ambaye Mungu kamtunukia amnyoshe katika mambo yake. Kesho akiletewa ndoto kwamba uwatibie watu, wewe utakuwa ni mwanga wa watu, basi kesho kutwa anafungua kanisa. Hajapewa maelekezo afungue kanisa, ameambiwa utakuwa ni mwanga wa watu, wewe utasaidia watu, watu watanyanyuka kupitia wewe, watu wengi sana. Anasema nimepata maono, Mungu kaniambia. We, Mungu akwambia we nani? Mungu huyo akwambia wewe? Mungu gani akwambia wewe? Yahe.
Wewe Mungu amekwambia wewe kesho unafungua kanisa, na kwa sababu Mungu wetu yuko hivi, Allah subhanahu wa ta'ala wanasema, na hii ni hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu anasema Allah yupo katika zana ya mja kama vile anavyomzania, na Mungu yukusaidia, mtaonana huko huko kesho akhera, anakusaidia. Ukimuomba Mungu katika upotevu wako anakupoteza. Yule ambaye mwenye kuongozwa na Mungu hakuna wa kumpoteza. Wa man yudlil fala hadiya la, na yule ambaye Mungu amempoteza hakuna wa kumuongoa. Hasa Mungu ndo anakupotezea huko. Sasa Mungu ananiona, ruhani wako anakuambia, ya akhi, wewe waweza nyanyua watu, watu wakapata dua kwako ya akhi, watu wakapata upako, alhamdulillah. Waweza mshika mtu tu vile akapona kwa kalama ambayo Mungu akupatia. Kesho wasema, ya akhi, mimi napaka watu mafuta, ya akhi, mimi nafanyia watu maombi, ya akhi, wafungua na kanisa. Na Allah anakupa. Allah ghani, Allah tajiri ya akhi, wakupa huko huko, watakununulia migari, mi V8, minyumba, watakujengea mihekaru, watakupa katika watu 2000 katika subhanallah, fanauz billah, subhanallah. Okay. Katika watu 2000 ambao utawashika kichwa, watu 1500 wamepona na wamefunguliwa, na watu 500 hawakupona, wasema Mungu anitumia mimi. Wallahi subhanallah, wapoteza watu. Wewe mwenyewe wapotea, wajiona huko perfect. La, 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 hakuna. Na mbaya zaidi, haujikiti katika elimu. Hata hawa marohani watakapofunguka, usipojikita katika elimu watakupoteza. Wallahi billahi alaikum, kusoma na kubakia katika mstari. Kusoma yosema miongoni mwa maneno ya wanawachuoni na hata maneno ya Mtume yosema, asiyekuwa na mwalimu basi mwalimu wake ni ibilisi, mwalimu wake ni shetani. Yani asiyekuwa na shekhe, shekhe wake yomwamini yomfuata, shekhe wake atakuwa ni ibilisi, shetani, na hatakupoteza. Lazima atakupoteza. Sema mimi na tena mimi nasoma vitabu tu. Leo utaelewa vitabu wewe. Leo utasoma vitabu na tutachukua yale ya kwenye vitabu kwa uelewa wa mashehe zetu. Hauwezi kutukua yale ya kwenye kitabu kwa uelewa wako wewe, hujaelewa sawa, hujafikia hivyo. Ni hivyo, tutachukua ya kwenye vitabu kwa uelewa wa mashehe zetu, yale ambao wao walivyoelewa na sisi tumeelewa hivyo. So mimi nasoma tu ya lazima katika kitabu hicho unachokifuata cha Biblia, Quran tukufu, lazima ukifuate kwa uelewa wa waliokutangulia, salafi saleh, mifano wametuachia wema waliotangulia. Hauwezi kuifasiri Qur'ani au Biblia au kitabu chako kwa maono yako, na ndipo maprofeti wanakosea. Wanataka kutafsiri Qur'ani ama kutafsiri Biblia, Injili kwa uelewa wao, maana wao wameelewa sana kupita wale wa nyuma ambao wamepita, wameelewa, wamefahamu. La, la, hakuna, hakuna. Sasa mbaya zaidi, sasa nasema maarifa yamekuwa mengi kupita elimu. Elimu yapotea, maarifa yachanua. Na maarifa hayafanyi kazi, hayaonekani kuwa na maana kama haikutangulia elimu. Elimu lazima itangulie, ndio yaje maarifa. Ushajua, umeshaenda darasani, umefundishwa namna ya kuendesha gari, unakwenda barabarani kutafuta maarifa. Lazima uanze kukaa darasani uambiwe ile ni oni, hii ni clutch, hii ni brake, hii ni accelerator na hii ni wepa. Utapiga wepa una, hii na hii hapa taa unawasha hapa, na hii ni end brake, na hii ni side mirror, unataka kuinyonga kuiminya. Ukishapata yale elimu, inatangulia elimu, alafu ndio unakwenda kupata maarifa barabarani. Sasa pale tofauti tumekufundisha namna ya kukunjua zile side mirror, sehemu kama hii ndio utazikunjua. Tulikuwa tumekwambia rejeta, rejeta ndio hii, umeiona rejeta na maji unaweka hivi, na kabla ya kuwasha gari utafanya hivi, utaweka maji, utaangalia oil. Hii ndio nini sio oil cooler, hii ndio nini? Waelezea. Barabarani wachukua maarifa kwamba sasa ile kona hapa ndio unapokata nyingi. Sasa hapa ndio unapowasha indicator. Lakini hasa leo watu wana nini? Wanatanguliza maarifa na elimu hawana, na ndio tumejazana wengi humu. Ya.
Maarifa mengi mengi, ujanja ujanja, maneno maneno mengi, porojo porojo nyingi, Kiswahili kingi, kona kona zimejazana. Fanauzu billahi min dhalika wallahi. Tutangulize elimu then or after then yaje maarifa. Tangulize kwanza elimu ndio yaje maarifa. Maarifa leo mtu anatangulia kununua kamera ya milioni 5 kabla hajajua anakwenda kukisema nini YouTube. Anatangulia kuajiri watu 50, 60, ananunua simu 200, anagaia watu wampigie promo kabla hajajua anasema nini. Kwa nini usitafute cha kusema ukapata mwangaza, hafu haya akafuata? Na ndio ulimwengu wa sasa. Na wewe kutanguliza elimu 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 elimu, unapigwa KO mwanangu. Wallahi billahi tallahi alaik, wapigwa KO. Lakini lazima uwe na maarifa, maarifa unakoa. Sasa ndugu zanguni, ya akhi, siwaona hata wale watu ya akhi, prophet ya akhi, prophet, nini sijui asema apostle. Akianza kuzungumza, ndugu zangu, nimefunuliwa usiku wa leo, Mungu alinishukia, Roho Mtakatifu akaniambia, akasema nenda kawapake mafuta watu wangu wameelemewa na shida, leo nitawafungua. Ya akhi, mafunguliwa kweli ya akhi. Lakini ukija ukisema ya akhi, ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu atujalie inshallah, tuombe sana, tufanye sala za kanisani, tumuombe Mungu, Yesu atatufungua. Wewe umeongea hivyo ya akhi, utapata wafuasi wawili ya akhi. Jaribu badilisha sauti uone unapata wafuasi 2000 kwa dakika 2 ya akhi. Kwa hiyo hizi masalia tuzichukue. Na ndio maana hata ukienda mtandaoni, mimi wapumbavu, na mimi niseme wanadamu wengi ni wapumbavu. Yaani wabinadamu wengi ni wapumbavu. Na katika hao binadamu wengi nasema Waislamu wachache. Katika hao wapumbavu wengi Waislamu wachache. Wallahi mimi sisemi katika dini, na mniswamehe maneno yangu yamejaa pengine upumbavu na ujana na uropokaji, mniswamehe kwa kutumia kauli hizi. Mkamilifu Mungu, chukua fawaida. Ufikishaji wangu niachie mwenyewe ya. Mtandaoni nilipita jana leo clip moja yohojiwa miongoni mwa masheikh. Allah amrehemu, subhanallah. Ya amhifadhi yule sheikh na yule mtangazaji pia, Allah awahifadhi wote. Yuwasema, yuwauliza, alhamdulillah, yuwauliza, mbona miongoni mwa waganga wengi wanakuwa ni Waislamu? Wanakuwa ni Waislamu. Kwa nini? Sheikh akajibu akasema Uislamu umekataza uchawi na uchawi ni haramu. Akuulizwa kuhusu uchawi, lakini ameanzia hapo. Huyu ni professional wa kujibu maswali, kasoma, ni ulama miongoni mwa wasomi wetu. Akasema uchawi ni haramu kwa Wakristo ni haramu na kwa Waislamu ni haramu, lakini wapo Wakristo wachawi na wapo Waislamu wachawi, hili tukubaliane. Na katika tiba, tiba ni halali. Uislamu umeruhusu watu kutibia, watu si huumwa na waweza ingia peponi kwa kumtibia mtu. Wallahi tayib, wewe wangapi wamehangaika huko miongoni mwa Wakristo au Waislamu? Umehangaika hivi, mimi nikaja wewe nikakutoa kwenye ile shida ambayo umekuwepo, shida ya uchumi. Pana watu wamepitia nuksi mpaka wamekata tamaa, wameoga madawa mpaka wamenyweshwa. Pana watu wamelala mpaka na waganga, lakini hakuna kilichokuja kutokea. Mimi shida yako nikaiondoa kama maji. Hivyo wewe ukinyosha mikono juu kwa imani yoyote ukasema ya Rabbi, Mungu wangu, Mungu Baba, wewe utakavyosema, Mungu Roho, Mungu Mtakatifu, mjalie mtu mbariki, wadhania sibarikiwe yake. Kwa dua yako ile tu mie nitabarikiwa. Kwa dua, kwa sababu Allah yuwasema katika hadithi ya Mtume yasema Mungu ameapa, yuko tayari, amechukua majukumu kumsaidia mtu wa kwanza. Akasema mtu ambaye anawasaidia wengine kwa mfumo wowote wa msaada, mfumo wa chakula, mfumo wa kutibiana. Mungu ameshika majukumu na akasema huyu anayesaidia watu hadondoki, na kama hatadondoka ndampatia mahala pa kushikia, atajishikiza popote, hatadondoka mpaka chini mkamwona, atapata mlango wa kutokea. Wafahamu uzuri. Hasa akasema uganga waruhusiwa yake, kama utamtibia mtu kwa dua, utamtibia mtu kwa mzizi, utamtibia mtu kwa kumshika kichwa, utamtibia mtu kwa dawa ya unga, ukamtibia akapona, yake wapata thawabu, wapata ajr. Lolote utakaolifanya kwa nia nzuri wapata ajr. Tena tukasema, mtu akasema uganga Tunaweka katika mlango wa mubahat. Uganga sio mubahat, Sheikh. Naweza nikasema ni faradhi kabisa katika milango ambayo inatakikana tiba iweko, kwa sababu watu wanaumwa, kuumwa ni ibada. La basa tahurun insha Allah. Kuumwa ni ibada, kama kuumwa ni ibada yake, na lile la kuondosha ugonjwa ambalo ni tiba nalo linakuwa ibada, tunasema. Alafu Sheikh yule alivyojibu hivyo akasema inafaa. Hasa mimi nikakimbilia kwenye comment kusoma. Alafu Sheikh yule alipowachanganya zaidi ambao hawana elimu akasema tatizo la wasoko Waislamu wanadhania kila jini ni shetani. Hapo ndo amewavuruga kabisa. Akasema jini kama jini, wapo wema na wapo wabaya. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu aliwaumba majini na watu wamfanyie ibada. Wapo majini ambao wafanya ibada na wapo wanadamu ambao wafanya ibada na wapo binadamu washenzi na wapo majini washenzi. Akasema alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Sheikh yuwasoma na mwiga akasema Mungu anasema unapoamka asubuhi aseme najikinga na wale ambao wanatia wasiwasi katika vifua vya watu, yani mashetani. Ndo kazi yao kutia wasiwasi kwenye vifua vya watu. Wasiwasi wa maradhi, wasiwasi wa madeni, wasiwasi wa shida, mikosi, manuksi, ushetani, watu hawazai watoto. Na katika hao wenye kutia wasiwasi au mashetani, minal jinnati wan nas, ni katika majini na watu. Ni katika majini na watu. Aha, kumbe sasa nimefahamu. Katika mashaitani kuna mashaitani wa kibinadamu na kuna mashaitani wa kijini. Kwa nini nimetoa hili darasa? Si kwa sababu niliona hii clip. Nililala leo usiku nikaota ndoto fulani. Ndoto ile inaeleza ushaitani wa watu. Yaani ni mtu lakini roho aliyokuwa nayo unasema wallahi afadhali ibilisi. Yaani afadhali ya shetani. Unyama ambao kaufanya. Nimemuota mtu mmoja mwanamke kaufanya unyama. Nimeota ndoto niko mimi na rafiki yangu tunatembea. Rafiki yangu ninamuonesha madawa na namfahamisha dawa hii, tuko mapolini. Hasa kwenye yale mapoli kuna maporomoko ya maji, afu chini kule kuna bahari. Kuna maporomoko. Sasa nikaota mwanamke mmoja anapita, alipopita ambeba mzigo wa kuni na ana mtoto mgongoni. Ule mzigo wa kuni ukadondoka. Video yangu ilikatika. Yule mwanamke baada ya kuwa ambeba mzigo wa kuni na ambeba mtoto, mzigo wa kuni ukawa ni mwenye kumwanguka, ukamdondoka. Ulivyomdondoka ule mzigo wa kuni ukasombwa na yale maji, ukawa umeenda kule baharini kwenye maporomoko, unaporomoka. Rafiki yangu akajisikia huruma, anataka kwenda kule. Nikasema rafiki yangu utaumia, usiende. Yule rafiki yangu naye muonesha madawa. Akasema wallahi mimi nakwenda kwa ajili ya Mungu, nataka nimsaidie huyu mwanamke, ana mtoto amechoka. Rafiki yangu akajitupia kwenye yale maporomoko mpaka kwenye maji. Yukawa amekamata mzigo wa kuni, yuaogelea kutoka kwenye maji, lakini maji akawa yanamvuta. Nikaona rafiki yangu anakufa, na mimi nikawa nimeenda nimejitosa. Nilipojitosa katika yale maji, nikawa namsaidia rafiki yangu kumvuta chini kule. Mwanamke yupo kule juu yuatuangalia. Nikawa namsukuma rafiki yangu, namsukuma na mzigo wa kuni, akapanda akapanda akafanikiwa kutoka. Mimi nashika pale nikadondoka chini, puu chini nikadondoka. Baada ya hapo nikaanza kupandisha. Rafiki yangu amelala kule juu ashatoa mzigo wa kuni, lakini amechoka na hema, amechoka na hema, hajiwezi kwa chochote. Mimi nikapandisha, ikabakia sapota ndogo. Sapota ndogo ni kama mtu anishike mkono anivute nitoke kwenye lile korongo. Sapota ndogo sana. Na kitu na kijio nilichoshikilia kitaki kidondoke, nikapasuke kwenye mawe na kwenye bahari kule chini. Yule mwanamke kamshusha mtoto wake chini, akasema mimi sikutoi, pumbavu mkubwa wewe. Akawa ananichekea anasema hivi, mimi sikutoi. Nikasema kwa nini unanifanyia hivi na sisi tumekusaidia wewe, kuni zako hizi zime nini? Akasema mimi sikukunini? Sikukuombeni. Mimi sikukuombeni nyinyi mfanye hivi, sikukuombeni. Basi ni akanisukuma na mguu katika paji langu la uso. Nikawa narudi juu mbio, ghafla nikadakwa mimi, alafu nikapandishwa juu.
Nilipopandishwa juu nikawa na hasira na jazba, nikawa namfuata yule mwanamke nimpige, na jazba na hasira. Nikamtazama, nikamwangalia, nikasema nitamuua. Nikawa namshughulikia rafiki yangu. Baada ya hapo nikawa ni mwenye kushtuka. Hasa ndoto hii inaleta tafasiri ya kwamba wapo katika yule ya kuwa jini ni mtu, tena ni mwanamke mwenye kuzaa. Wapo katika binadamu ni mashaitani kumpita huyo ibilisi. Wallahi billahi, kama wewe umeishi maisha, kama wewe umeishi maisha utakuwa unanielewa hii kauli. Lakini kama umeishi kuishiishi tu, unakaa unalala, unalala, unakaa pameamka pamelala, huwezi kujua. Huwezi kujua bwana. Kama wewe umetafuta maisha, umezunguka, umeishi na watu sampuli mbalimbali, unajua kuishi na watu, unajua kuishi na wasiokuwa dini yako, wasiokuwa kabila lako, wasiokuwa lugha yako, wasiokuwa nchi yako, wasiokuwa kabila lako, wasiokuwa lugha yako, hata na wasiokuwa jinsi yako. Wewe unaishi na watu, wallahi billahi utakuwa unafahamu mimi nazungumza nini. Kwa hiyo sasa aliposema kwamba wako majini wema na majini wabaya, na ni halali kutumia majini wema katika tiba, waweza watumia majini wema. Sheikh akawa ametia nukta katika interview yake hapo. Kwenye comment wakasema, nikaona katika jina la Yesu ushindwe. Hakuna kitu uganga katika haya maisha. Uganga si halali. Ukristo usapoti uganga. Wengi ushindwe. Damu ya Yesu ikufunike. Hakuna kitu uganga. Ukisema uganga wao wanaleta zile imani, roho za uganga tunazitoa. Roho za uganga, uganga, yani uganga. Mbona mkitibiwa, mkiumwa, mkishikwa mnakuja huku kwa waganga tunawafanyia? Au uganga huu sio uganga huo mnaopinga? Uganga upi? Yaani wanahukumu lile jina. Mimi mwanangu wallahi billahi nasema nikizaa mtoto leo, hamna yule mtoto nikamuita pepo. Labda pepo baya au nikamuita ibilisi. Jina hili litakalowasumbua sana ni Wakristo, si Waislamu. Litakalowasumbua sana ni Wakristo. Au nimuite Lucifer mtoto wangu, au nimuite mtoto wangu Shetani, jina lake. Litakalowasumbua sana jina hili ni Wakristo. Na wanaweza wasimpe kazi. Kwenda shindwa, pepo ushindwa. Ya akhi, mambo gani ya akhi, mwafanya hivyo ya akhi? Tuji hata kwa nini? Dawa ya haya ambayo yote ambayo ni kuingia katika elimu, tusome, tuache kwenda kwa mihemko mihemko. Ndio maana wakija viongozi wa mihemko ndio wanakupateni wengi. Wakija viongozi waliosoma mnawapingeni. Nilikwenda sehemu moja mimi kufanya muamala wa pesa Chanika. Niko na kijana wangu, msaidizi wangu. Tumetoka msikitini tunaenda kufanya muamala, pesa nzuri tu. Tukamkuta mtu yofanya maombi ni Mkristo. Anafanyia maombi pale kwenye ofisi ya miamala hiyo M-Pesa. Ikabidi tumsubiri, tusimame pale pale tukimsubiri. Lakini pale pale anaswali kwa nguvu tunamsikia, akaanza kusema, na najua hapa na mawakala wa shetani wako mbele yangu wamefika, waje waharibu maombi yangu. Nasema Baba, kwa jina la Mungu, Mungu Kristo Yesu, washindwe na waondoke. Ya akhi, sisi misi ya akhi. Kwa hiyo katika huo ujinga wa kutokusoma mnakosa fikra, katika huo ujinga mnakosa elimu nyingi. Ya akhi, tusiwe hivyo, tusome. Iqra ndo kauli ya Uislamu, soma, tusome. Mnakataa mambo ndio mnapitia katika maisha na mnakuja tunakutibieni. Ukisema mimi nafanya kazi ya uganga, roho ya uganga ishindwe. Roho ya uganga ni roho gani hiyo? Wallahi mnisameheni kama nakosea, lakini ujumbe wangu ni huo, wapenzi wangu, na kupendeni wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale ambayo yenye kutufaa, na Mwenyezi Mungu atuepushe katika yale ambayo hayatufai. Lakini pia Mwenyezi Mungu ajalie tu ni miongoni mwa wale min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Mutahaddith Al Habib Yahya Atazani, ma'a salam wa jazakumullahu khair fi amanikum Allah.